Naam, ni matumaini yangu u mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tume ya marekebisho ya katiba nchini Tanzania imetetea uamuzi wake wa kuingiza kipengele cha uwepo wa serikali tatu katika muundo wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba, amesema hayo jijini Dar es Salaam leo katika mkutano wake na waandishi wa habari wakati akiongelea ratiba ya mabaraza ya katiba ya wilaya. Kwa mujibu wa Jaji Warioba, uamuzi wa kupendekeza serikali tatu umetokana na dhana kadhaa, mojawapo ikiwa ni maoni kutoka kwa wananchi wa pande zote pamoja na Zanzibar kujiona kama imemezwa ndani ya serikali ya muungano licha ya kuwa na madaraka yanayofanana na dola kamili inayojitegemea.
Hatusemi kwamba wananchi wabaki na hii, tunawapa msingi kwa nini tumefikia tukafanya pendekezo hili, lakini bado wananchi wanaweza kutoa hoja tukabadili, lakini lazima zilenge kumaliza haya matatizo. Miaka 30 tunagombana kwa mambo haya. Sasa nadhani tufikie mahali tufanye uamuzi ambao itafanya kuwe na utulivu kwenye muungano.
Tuendelee na Kurasa. Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini Tanzania DCI Robert Manumba amewataka wazazi nchini Tanzania kuhakikisha kuwa wanachunguza watoto wao pindi wanapokwenda kusoma nje ya nchi, kwani wengi wao wamekuwa wakitumiwa katika masuala ya kigaidi ambayo kwa sasa pia yanaikumba nchi ya Tanzania. DCI Manumba amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati akieleza hali ya usalama ilivyo hivi sasa nchini Tanzania na matukio yenye viashiria vya kigaidi, huku akiwatahadharisha Watanzania kuwa makini.
Tuwashauri vijana wetu wachukue tahadhari. Kazi ni vizuri kupata iwe Tanzania au nje ya Tanzania. Shule ni vizuri kupata iwe Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini kuchukua tahadhari ni jambo la msingi zaidi. Unakwenda wapi? Uhalali wa shule yukoje? Wazazi wako wanajua? Vyombo vyako vya serikali vinajua, ili vinavyo vikachangia katika ushauri na pengine kufuatilia baada ya kuona kwamba ama hurudi nyumbani au kuna kitu fulani, ili kuweza kuchukua hatua za kuokoa ukaweza kurudi nyumbani salama.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa nishati ya gesi ya kupikia majumbani wametakiwa kupata elimu ya kutumia nishati hiyo, kwani imekuwa ikiwaathiri wengi ambao wamekuwa wakinunua na kutumia pasipo kufahamu hali ya usalama wake. Hayo yameelezwa na wataalamu wa biashara hiyo ambao wamesema bidhaa hiyo imeonekana kuwa ya hatari pindi inapotumiwa vibaya na kuharibia wao biashara, kwa sababu watumiaji wengi hawajui matumizi yake.
Pia tunashauri tuwe na fire extinguishers katika majumba yetu. Tumeona kwamba tunakuwa na fire extinguisher kwenye magari yetu, lakini hata majumbani kwetu tunashauriana tuwe nazo. Kusudi ikitokea bahati mbaya, basi unaweza ukachukua hata huduma ya kwanza kuweza kuzuia ule moto ili usilete madhara katika nyumba.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.